Marekani ni taifa kubwa na lenye nguvu kubwa katika nyanja za kiuchumi, kiteknolojia na hata kijeshi ikilinganishwa na mataifa mengine duniani. Hata hivyo, wapo watu ambao sio wa Marekani lakini wana mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi wa taifa hilo, na haswa si tu waliotoka nchi tajiri bali hata kutoka nchi maskini na zile za uchumi wa kati. Yamkini unaweza usiamini, lakini moja ya watu hawa ni mwanadada Mtanzania Flaviana Matata. Flaviana ni mwanamitindo maarufu ambaye kwa sasa anaishi Marekani. Anaendelea kuvunja rekodi, kwani hivi karibuni ameingia kwenye orodha ya wahamiaji 10 wanaoongoza kwa kutoa mchango mkubwa kwenye maendeleo ya uchumi wa Marekani. Orodha hii imeandaliwa na kampuni ya World Remit ambayo hutoa huduma za uhamishaji wa fedha kimataifa. Lengo la kuzindua orodha hii ni kutambua mchango wa Waafrika waishio ughaibuni ambao wanafanya vizuri na kugusa uchumi wa taifa hilo kubwa zaidi duniani. Kwenye orodha hiyo, Flaviana ametajwa kama Mtanzania ambaye kupitia mfuko wake wa The Flaviana Matata Foundation amesaidia wasichana wengi nchini Tanzania kupata elimu. Mfuko huo umesaidia wasichana takriban 4500 kwa kuwalipia ada, kuwapa mahitaji ya muhimu, kuwajengea ujuzi ili waweze kujiunga na fani wanazotaka au kuanzisha biashara. Wengine wanaotajwa katika orodha hii ni Halima Aden, Msomali aliyekulia nchini Kenya. Huyu ni mwanamitindo na balozi wa UNICEF akijikita katika utetezi wa haki za watoto. Mwingine ni Saran Kaba Jones, Mliberia ambaye ni mjasiriamali wa kijamii na mwanaharakati wa maji safi, ambapo kampuni yake ya Face Africa imejikita katika kuboresha upatikanaji wa maji safi na miundombinu ya maji vijijini kwenye nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Mnigeria Olurotimi John Baredo pia anaingia kwenye orodha hii akiwa ni daktari bingwa wa moyo na figo. Anatajwa kuwa daktari wa kwanza duniani ambaye amehitimu mafunzo ya kuwa daktari bingwa wa moyo na figo, kitaalamu akiitwa cardionephrologist, yaani heart and kidney specialist. Daktari huyu alizaliwa Lagos nchini Nigeria, lakini sasa anaishi jimboni Mississippi nchini Marekani. Wengine ni Nana Eyeson Akiwowo, raia wa Ghana aishie Marekani, ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya masuala ya afya, yani African Health Now. Afam Onyema ambaye ni mwanzilishi wa mfuko wa Geanco nchini Nigeria unaoshughulika na afya ya mama wajawazito, pamoja na Bennett Omalu, daktari ambaye ni mtaalamu wa uchunguzi wa magonjwa nchini Marekani. Pia Ger Duany wa Sudani Kusini ambaye ni mwigizaji na balozi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi, yani UNHCR, pamoja na Kehinde Wiley, Mnigeria na mkazi wa New York Marekani, ambaye ni mchoraji na anajulikana kwa michoro yake ya asili ya watu weusi. Wiley amewahi kumchora rais mstaafu Barack Obama na picha hiyo ilimfanya kuwa mchoraji wa kwanza mweusi kwenye historia kuchora picha rasmi ya rais kwa ajili ya makumbusho ya picha ya taifa. Waafrika hawa walioingia kwenye orodha hii ni wachache tu kati ya wengi ambao wanaipeperusha vyema bendera ya Afrika kwenye kona zote za dunia. Hii ni sababu kubwa ya kujivunia kama Waafrika na kuendelea kufanya kazi kwa bidii katika chochote kile tunachokifanya. Mimi ni Janet Mesomapya.